Bana, ukitaka kujua ama kufahamu kwamba Tanasha Donna Oketch sasa hivi ni mtu mkubwa sana kuliko vile ambavyo tulianza kumfahamu awali, basi angalia kazi zake ama lifestyle yake sasa hivi na miondoko yake mizima, utaelewa kwamba Tanasha Donna sasa hivi sio mtu wa kawaida yani katika industry, lakini vile vile hata kwa maisha yake ya kawaida. Na hii anapata kutujibu yale maswali yetu mengi sana, watu ambao tulikuwa tukimdisi ama watu ambao walikuwa wakimdisi kipindi cha nyuma hapo kwamba hivyo utaweza kweli, unajua kushindana na wanamuziki wenzako na vitu vingine kama hivyo, unang'ang'ania muziki wakati familia ya Diamond haikutaki wewe uimbe na vitu vingine kama hivyo, unajua. Lakini yeye alisimama katika nafasi yake akiamini kwamba ana passion, ana kitu na atakifanyia kazi. Unajua hakuna kitu kizuri kama kuishi ndani ya kile kitu ambacho unakiamini na kufanya kile kitu ambacho unakipenda na kukiweza. Unajua endapo Tanasha asingefanya mziki basi nafsi yake ingemhukumu daima ama asingeimba, kwa sababu ni kitu ambacho ameanza kukifanya tangu utoto, na sasa hivi tunaona kabisa kwamba matokeo mazuri, na tunaona kabisa kwamba angekaa kimya basi hiyo, yani angekuwa amepoteza vitu vingi sana. By the way, kuna story nyingi sana kuhusiana na Tanasha kutokana na ukubwa wake. Sasa hivi unapata kuona ni mtu ambaye mara kwa mara anakuwa anafanya interview na media nyingi sana za Kenya. Unajua ameshafanya interview na Weltuva, ameshafanya interview na wengi tu, lakini vile vile siku za hivi karibuni amefanya tena interview ya conversation, yani ya talking interview ambayo ni ya phone to phone, unajua yani kwamba vile hajaenda studio, lakini amefanya interview na mwanadada mashuhuri kabisa ama presenter mkubwa kabisa wa kule nchini Kenya anayefahamika kwa jina la Mwende Macharia. Na kila interview ya Tanasha anayoizungumzia ama anayoisema kuna vitu vipya ambavyo vinaibuka mara nyingi sana. Sawa, kuna vitu vingine vinakuwa ni vile vile anavirudia kwa sababu maswali mengi hata hao wanakuwa wanamuuliza yale kujirudia, lakini kuna vitu vipya ambavyo tunavipata ambavyo pia tulikuwa hatuvifahamu kwa Tanasha Donna Oketch. Well, hey, karibu basi nimekusogezea baadhi ya mambo ama story nyingi sana kuhusiana na Tanasha, maneno yake mazito na magumu aliyofunguka kwenye hiyo interview yake aliyofanya na Mwende Macharia huko nchini Kenya. Na hii ni mmoja wapo ya Tanasha kuzidi kukua. Unajua mtu anapofatwa kwa hali na mali kwamba kutaka kuzungumza naye ujue ana kitu cha ziada ambacho yani kitaleta impact kwa watu. Unajua sasa hivi ukifanya interview na Tanasha watu wengi sana wataikimbilia na kuicheki, kwa sababu ni mtu ambaye watu wengi sana wanamfuatilia, alafu ni mtu ambaye ana siri nyingi sana. Yeah. Ana mambo mengi sana ambayo hatuyajui kuhusiana na Diamond Platnumz na vitu vingine kama hivyo. Unajua yani watu wote ambao wamepita pale kwa Diamond wakifanya interview lazima watu wazikimbilie. Leo hii Zari akifanya interview alafu ikasambaa kwenye mitandao ya kijamii, lazima watu wengi waende wajiulize kwamba hivi Zari ameongea kitu gani, unajua, kwa sababu ni mtu ambaye hivyo yani kwa Diamond alikuwa hivyo, lakini wengine tena hawa huko kina Wema Sepetu kina nani wakizungumza tu lazima basi na mapresenter nao wanakuwa wanauliza vitu kama hivyo kuhusiana na Diamond, unajua. So ndo hivyo. Tukubali tukatae, lakini Tanasha ni mtu mkubwa sasa hivi, yani ni mtu mkubwa kutoka 19K, yani kutoka followers laki 90, I mean, mpaka sasa hivi wamefika au 2.2 million. Unajua, unaona kabisa kwamba alitoka kule kwenye 19K, sasa hivi kuna 2.2 million. Kwa ni safari ndefu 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 sana ambayo hakuna mtu ambaye aliwahi kuitarajia. Sasa katika interview yake ameongea vitu vingi sana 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 sana, lakini kikubwa alichokizungumza bana, hii kitu hata mimi ni pautata kwamba unajua sasa hivi Tanasha Donna yuko single. Na najua kabisa kwamba kuna watu wengi sana wanawishi, unajua wanawishi kuwa na Tanasha Donna kwenye mahusiano, na hii ipo tu katika hali ya kawaida kwamba yani wewe unasema ni wa nini alafu wenzio kumbe kule wanajiuliza kwamba watampata lini na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo Tanasha amepata kufunguka mengi makubwa kwamba yani ni mtu ambaye anasumbuliwa sana huko DM. Unajua kuna mastaa wengi wa nje huko wenye majina yao, unajua wanamtaka Tanasha, lakini Tanasha anasimamia pale pale kwenye engo yake kwamba yeye sasa hivi yuko in love ama ame fall in love na muziki wake, lakini pamoja na mtoto wake na familia yake. Kwa habari ya mahusiano yeye mpaka labda baada ya miaka 5 huko ijayo, miaka mingapi pale mtoto wake atakapokuwa mkubwa mkubwa kidogo na anaelewa, lakini sasa hivi hataki kabisa mahusiano. Hii mahusiano yake ni ya muziki wake, unajua ndio maana hataki kabisa kuanzisha mahusiano mengine ya nje ama na watu wengine. Ni kama Miezi michache tu imepita, lakini tunaona kabisa kwamba yani tunaona kama historia inazidi kuwa, yani inakuwa mpya kadri siku zinavyozidi kwenda, yani historia ya kuachana kwa Diamond na Tanasha kutokana na Tanasha mwenyewe anavyoishi, unajua. Na yeye mwenyewe alishawahi kutuambia kwamba yeye si mtu wa kiki na si mtu wa kuongea ili atafute kiki, ila kiki yake tutapata kuiona kwenye mziki wake. Yani kiki ni mziki wake, na ndio sasa hivi tunakuja kuidhihirisha hiyo kanuni yake. Kuna watu kipindi cha nyuma walikuwa wanamdisi sana, oh Tanasha anataka kiki, Tanasha sijui nini nini nini, unajua. Akazungumza mengi sana, akasema yeye sio mtu wa kiki, bali kiki itaonekana katika mziki wake, na watu watamfahamu na watu wengi wata appreciate, watu wengi sana watamsujudia, watu wengi watampigia makofi nini. Hiyo yote ni kutokana na mziki wake, kwamba atafanya wonders kupitia mziki mpaka mtaelewa who is Tanasha Donna Oketch, unajua. Iko hivyo. Sasa ndo hivyo vitu ambavyo tunazidi kuviona sasa hivi. Sasa ameongelea vitu vingi kwa habari hiyo. Sasa amezungumzia hata kwa habari ya kukutana na Diamond kwa mara ya kwanza. Unajua yeye mwenyewe Diamond kuna kipindi aliwahi kusemaga kwamba Tanasha alikutana naye mazingira fulani hivi huko nchini Kenya, alienda tu kwenye show fulani akamuona hivi, then baadaye wakaanza kujianalia kutumia na message huko DM. Kwa hiyo Tanasha amesema hata Dai walikutana kupitia DM, unajua vile mambo nini nini, unajua chatting bana, unajua chatting zinaweza kukupeleka katika ulimwengu mwingine kabisa. Alafu kipindi kile Tanasha anasema alikuwaga single yeye. Sasa akaona hivi kweli jamani, hivi nisiingie kweli hapa wakati niko single, na vile kulikuwa na vimelea melea fulani hivi vya kumpenda Diamond, ukizingatia ni bonge moja la star, ukizingatia hivyo yani akaona bana, hii ndo big chance, unaona, akatumbukia huko, na ndio matokeo yake tukaanza kumuona huko nchini Tanzania anakuja na Diamond nini, tukaanza kusema kumbe huyu ndo jamaa ndo nanilia sasa hivi mchuchu wa Diamond na vitu vingine kama hivyo. Mambo yakazidi kukua, mahusiano yakazidi kukua mpaka hapo ilipofikia mwisho. Unajua sasa, na vile watu wengi walikuwa wanamheshimu Tanasha alipokuwa kwenye kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Unajua sawa, heshima inakuwapo, lakini kuna watu wengine bana ambao hawaelewagi. Unajua hata unajua kabisa kwamba mtu yuko kwenye mahusiano yake, lakini unakuta vile unamsumbua DM nini. Unajua hivyo vitu vyote amevizungumzia Tanasha kwamba hata alipokuwa kwenye mahusiano alikuwa vile vile anasumbuliwa, lakini kwa kuwa alikuwa kwenye mahusiano ilimbidi atulie. Lakini sasa hivi kwa kuwa watu wengi ulimwengu mzima wanajua kwamba ameachana na Diamond Platnumz na yuko single, ndio DM huko zinazidi kutiririka kwamba mastaa wakubwa kutoka nje wanamtaka, kutoka Ulaya huko, unajua kutoka wapi nchi nyingine Nigeria, yani wengi sana wana DM na kuomba mahusiano na yeye na vitu vingine kama hivyo. Alafu amezungumzia tena kwa habari za sifa za mwanamume ambaye anamhitaji katika maisha yake ya mahusiano, unajua, na ili amelirudia kwenye interview yake na Wiltova alishawahi kuzungumza kitu kama hiki kwamba miongoni mwa vitu ambavyo anavipenda mwanaume wake awe navyo, basi awe ni hard working, more hard working, yani awe mchapa kazi, yani kwa habari ya kazi yeye awe kipaumbele sana. Lakini kitu kingine alisema ni awe na good looking, yani ukimwangalia hivyo unasema da, ukweli ananifaa. Unajua yeye amesema good looking ina matter sana katika wanaume ambao anawahitaji katika maisha yake na vitu vingine kama hivyo, ni ule muonekano, kifua nini, urefu. Amezungumzia hata kwa habari ya mwanaume anahitaji awe kidogo mrefu kwake, akiwa mfupi kwake sasa yeye akiwa amevaa high heels au vile viatu virefu inakuwa ni shida sasa. Na yeye mwenyewe akasema sasa itakuwaje, unajua. Kwa hiyo anatamani sana kumpata mwanaume kidogo aliyepanda, na hii ni shauku ya wanawake wengi sana. Ukimuuliza unampenda mwanaume gani, akwambia mimi napenda mwanaume ambaye ni mrefu kidogo, amepanda juu, ana kifua nini. Jamani jamani, mimi sijui ni kwa nini watu wanapenda wanaume warefu. Anyway, lakini kwa Tanasha naye amelizungumza hilo kwamba anapenda mwanaume kidogo ambaye ni mrefu aliyepanda, unajua ili hata kama akiwa amevaa yeye viatu virefu na yule akiwa mrefu kidogo inakuwa kidogo afadhali kuliko ukivaa viatu virefu unakuwa unampita yeye na vitu vingine kama hivyo. Lakini sifa nyingine aliyoisema, anataka awe na God fear, yani ni kwamba awe na hofu ya Mungu, awe ni mcha Mungu kindaki ndaki kama yeye mwenyewe. Unajua hata Tanasha Donna kitu ambacho tukijui kwake ni mtu ambaye ni God fearing sana, yani ni mtu ambaye anamcha Mungu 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 sana. Yeye kwake ibada ni mbele, na hadi sasa hivi alipobadili dini na tunafahamu kwamba ni Bi Aisha sasa hivi amesimama katika dini yake. Sawa, mavazi tunamlaumu katika mavazi, lakini imani yake iko pale pale, unajua. Na amesema anaupenda sana Uislamu, ila anauheshimu sana Ukristo kwa sababu zote ni dini ambazo amezipita huko, na amesema ni mtu wa kuomba sana, yeye ni mtu wa even, alishawahi kusema hata kwenye interview zake za nyuma. Kwa hiyo ndio maana natamani huyo mume wake atakaye kuja kuwa mume wake awe na baadhi ya sifa kama hizo hapo, kwamba awe mcha Mungu. Unajua mtu unapokuwa mcha Mungu unakuwa na nani hata zile nanilia mambo ya Dunia ama kupenda vitu vingi, yani ile kunanilia kuchangamana changamana na mataifa kidogo inakuwa ni kwako, inakuwa yani ni vile yani kwamba ni una hofu ya Mungu, imani imekaa kwako, unajua kuomba kwa sana, yani vitu vingi vinakuwa vinakaa sawa kuliko ukiwa mtu wa mataifa tu na vitu vingine kama hivyo. Unajua kila kitu ni ibada, unajua hatutaki kuishi kwa mazoea na vitu vingine kama hivyo, na ndio maana Tanasha anafanikiwa zaidi kwenye mambo yake kwa sababu anafanya sana ibada, anafanya sana sala, unajua, na ni mtu ambaye dini ya Kiislamu sasa hivi imemkaa na anajua kila kitu kuhusiana na dini, kwa sababu anasema mwenyewe alichukua takriban mwaka mzima ili vile awe katika yani ili kufikiria kwamba ni namna gani anaweza kuingia katika huo Uislamu, akatafakari akajua Uislamu ni wa aina gani, akaingia kwenye Uislamu akapata mafunzo ya Kiislamu. Kwa mpaka sasa hivi ninapomzungumzia Bi Aisha, ujue ni Bi Aisha kweli kabisa kabisa, mwenye imani yake iliyosimama, na ndio maana anatamani labda hata mwanaume wake awe hivyo, mbali na muonekano mzuri, unajua, mbali na huo utolo ambao anautaka, mbali na hard working, lakini kikubwa zaidi awe na hofu ya Mungu. Hapo ndo ataendana na Tanasha. Haya, mwenye vigezo kama hivyo jamani, amsubiri Tanasha mpaka muda atakao kuwa free kuwa na mahusiano, kwa sababu sasa hivi amesema yeye mahusiano yake ni mziki wake na mtoto wake ama familia yake, lakini kwa habari nyingine hizi tuendelee kumsubiri. Anyway, mtazamo wako ni nini juu ya hili? Tanasha ukubwa wake unazidi kuzua mambo kila kukicha, tunaona ni mtu ambaye anafanya sana interview, na mtu mpaka ukimwona hivi anafanya sana interview ujue kuna kitu kikubwa ambacho yuko nacho na vitu vingine kama hivyo. Anyway, kwako iko vipi? Uta drop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia.